Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, zimesalia saa chache tu ili shughuli nzima ya kwanza kuhesabu watu hapa nchini Kenya iweze kung'oa nanga. Sijui shughuli hiyo itakupata ukiwa maeneo yapi, lakini mie nipo ngangari studioni tayari kujuza yanayogonga vichwa vya habari katika sehemu tofauti za humu nchini. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, karibu katika taarifa za Mbiu Wikendi. Naam, serikali imetoa taarifa yake ya mwisho kwa umma kuhusu shughuli ya sensa ambayo itaendeshwa kuanzia leo saa 12 jioni. Msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna amesema kuwa mpangilio yote iko sawa kwa shughuli hiyo ambayo inatarajiwa kuchukua siku 7.
It is important for all households to provide accurate information. Of course, it is illegal not to provide accurate information, and you can face a jail term of 6 months or a fine of, is it 500,000? 100,000 or both. 500,000, yes.
Every person should be assured that the security is well taken care of, and we are taking special consideration to our security prone, in security prone areas like Northeastern Province, areas along the border, areas prone for cattle rustling like the North Rift, because some people may take advantage of the activities going on to go and steal animals. But from our experience, usually when we have census enumerations, it's the time we always record the lowest crime statistics, because everybody, including criminals, will be at home to be counted. So I think all of us should be assured, and all our toll-free numbers are working. The 999, the 911, the 112, our Twitter account is working. Our police have also gone quite digital. Our Facebook accounts are working. So please get in touch with us in case there's anything.
Na mtazamaji, wakati huo huo, chama cha Ford Kenya kimewataka Wakenya kushirikiana na maafisa wa sensa katika shughuli hii muhimu ya kitaifa. Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Eseli Simiyu amesema kuwa matokeo ya sensa yatasaidia serikali kuwa na mpango bora kwa Wakenya katika siku zijazo.
Tongaren kuwa wahakikishe kuwa wamehesabiwa, kwa sababu wakihesabiwa hiyo ndiyo itaamua mgao wetu kifedha itakuwa kiasi gani, hasa kwa upande ya devolved funds kama CDF, ile ya county, hiyo yote. So nawahimiza tu wajitokeze wahesabiwe, na tena wakaaji wa Tongaren wajue kuwa sisi tunastahili kuwa constituency mbili na tuko constituency moja. So wakijitokeza wahesabiwe kwa wingi, itamaanisha kuwa wakati tutafika mahali tunataka kukata constituency ziwe mbili, tutakuwa na reasons, kwa sababu tutakuwa na population ya kutosha. Kwa sababu mimi mwenyewe nikitembea hii constituency nikipiga darubini, mimi naona population yetu iko zaidi ya 300,000 na hii ni purely rural constituency, hatuna town, so lazima iwe ikatwe iwe constituency mbili.
Mzozo umezuka baina ya wakazi takriban 700 wanaoishi eneo la Rostamana mpaka wa eneo bunge la Lurambi na maeneo bunge mengine katika kaunti ya Kakamega baada ya wao kuorodheshwa kuhesabiwa katika maeneo bunge jirani la Shinyalu na Ikolomani. Imewalazimu wakuu wa sensa kuingilia kati na kubadilisha orodha.
Kwa hivyo hali ni tete katika eneo bunge la Lurambi hapa katika kaunti ya Kakamega kutokana na ile tofauti ambayo imeweza kuibuka baina ya wale ambao wanahusika na kuwahesabu watu almaarufu ule mchakato unaojulikana kama sensa, kuweza kuwahesabu watu katika taifa zima. Kwa hivyo katika eneo hili kuna mzozo wa kimipaka ambapo baadhi ya watu ambao wapo katika eneo bunge fulani wamelazimishwa kuweza kuhesabiwa katika eneo bunge jingine, ambapo imesababisha wakazi kupandwa na ghadhabu na wameweza kuungana pamoja na viongozi wao kuweza kupinga jambo hilo. Wanasema lazima iwekwe wazi mipaka iko wapi na wale ambao wapo katika eneo bunge fulani waweze kuhesabuliwa katika eneo bunge lao badala ya kuhamishwa na kupelekwa katika eneo bunge jingine. Kwa hivyo wameweza kukongamana leo na wameweza kuzunguka katika vituo hivyo vyote wakiweza kuongozwa na viongozi wao, na tutakuwa nazungumza nao labda kuweza kufahamu lile kosa lilitokea wapi, lilianza lini na tunatarajia nini. Karibu sana kwenye KTN News mheshimiwa, umekuwa na wakazi, labda tuambie kwa kifupi tu lile kosa la watu, baadhi ya watu kuweza kusabuliwa katika eneo ambalo si lao limeanza vipi na mmefanya nini kufikia sasa hivi?
Mimi naitwa Mheshimiwa Mwalimu David Kunza, Mheshimiwa wa Shirere, ambaye area yangu inaenda mpaka kwa mpaka wa Ikolomani na Shinyalu. Lakini leo asubuhi nimeamuka kuambiwa ya kwamba watu wameanza kufanya mapping ya census na wameingia kwa eneo langu. Na ni kweli nimeenda kwa ofisi ya census na kwa coordinator Bwana Odhiambo, tumekuja naye kwa field, ameona ukweli ambapo nilikuwa na complain. Area yangu ya Mlombole yote ilikuwa imechukuliwa, watu wangu wahesabiwe Shinyalu. Area yangu ya Itumbu yote na Shisasari ilikuwa imechukuliwa, watu wahesabiwe Ikolomani. Na vile unaelewa ni ya kwamba kuhesabiwa kwa watu ni mpangilio ya serikali. Sasa sitataka watu wangu waende kwa eneo lingine na sisi tubaki bila mpango na maendeleo. Yes.
Labda walisema sababu ilikuwa ni ipi kusababisha kosa kama hilo?
Unajua coordinator ananiambia tu hawajui, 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 lakini mtu anasembea kazini. Na kuanzia leo yule ambaye anasembea kazini aende, kwa sababu yuko kule kwa ajili ya wananchi wa Kenya. Yes.
Na labda mmesuluhisha ama mmeamua mtafanya vipi? Manake hesabu itaanza leo saa 12.
Tumekubaliana ya kwamba wale ambao wanahesabu Shisasari watahesabu na Itumbu. Wale ambao wanahesabu Rosterman watahesabu na Mlombole. Na tumekubaliana ya kwamba ile orodha ya watu ambayo ilikuwa imechukuliwa Shinyalu na Ikolomani warekebishe leo kwa digital zao. Na nitaenda saa 10 kuhakikisha yao majina yote imetolewa. Yes.
Labda nizungumze na mkazi, tuanze na jina lako. Umeweza kupokea aje ile habari kwamba walikuwa wanataka kuwahesabu katika eneo ambalo si lenyu?
Mimi naitwa Francis Shikokoti. Nilienda na my MCA David Kunza mpaka kwa boundary. Boundary yetu kweli ilikuwa imechukuliwa kwenda Ikolomani. Hiyo mheshimiwa nilisimama naye, tumerekebisha. Na tena hapa kwa Shinyalu tena walikuwa wamechukua boundary nyingine imehesabiwa Shinyalu. Sasa hapo ndio tumerekebisha. Kama itakuwa yani wale wamekuwa recorded kwa upande ya Shinyalu, mwalimu amesema ataangalia hao wale watu wamekuwa wamerekebishwa huko wawe erased, wafutwe. Na nimeshukuru hata kwa kazi yenye mheshimiwa amefanya.
Lakini mko tayari kwa census?
Na tuko tayari kwa census.
Kwa hivyo ni baadhi ya kauli tu za wakazi katika eneo hili la Lurambi, hususan hapa ambapo kumekuwa na mzozo baina ya wale wakazi ambao walikuwa wameweza kuorodheshwa katika eneo bunge la Shinyalu na wengine wakaorodheshwa katika eneo bunge la lingine ambalo si lao, na hivyo wameweza kulalamika na wamesema kwamba wale ambao wanahusika lazima waweze kurekebisha na kufanya yale mabadiliko, kama sio hivyo basi hawatakubali mchakato mzima kwa hesabu watu uweze kuendelea.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya Kakamega, tuelekee Wajir ambapo jamii ya wafugaji wanaoishi kwenye maeneo yanayoathirika na ukame haswa katika maeneo ya mpaka wa Wajir na nchi jirani ya Somalia sasa wamepata afueni baada ya serikali kuweka juhudi za kusafirisha maji na chakula, huku maandalizi ya zoezi la kitaifa la kuhesabu zikitarajiwa kuanzia hii leo. Wakazi wa maeneo hayo ni wafugaji na mara nyingi wanalazimika kuhama hadi nchi jirani, hatua inayohofia kuathiri idadi ya watu wanaohesabiwa kwenye zoezi hilo. Mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amin amedokeza kuwa serikali inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba kila mkazi ataweza kuhesabiwa kwa zoezi hilo. Mbunge huyo alikuwa ameandamana na maafisa kutoka serikali ya kaunti na serikali kuu wakigawa chakula na msaada pamoja na maji kwa jamii zilizoathirika na ukame.
Ya kufaidika na mradi wowote wa serikali.
So we have the issues of drought, and most of the animals have moved away, the people have moved away to Somalia and other parts of the country. So it's extremely going to affect our numbers. It has strained us as leaders to avail our constituencies so that they can be able to be counted during this period. It's a big strain on us, particularly doing water tankering and synchronizing the efforts for census and the drought initiatives.
Mbuzi nakufa, Ng'ombe nakufa, hii binadamu nakufa, mtoto nakufa, hakuna yasa, maji hakuna.
Watu yao wamehama, ingine enda Eastern Province, ingine enda Ethiopia, ingine enda Somalia. Kwa sababu ya mlisho, watu kwa mahama, mali yao na benki yao ni mali, na wanapenda kuchunga mali yao, na ninaomba warudi katika wakati huu ya kuhesabu watu bila kutupa mali ama bila kuwacha wale watu ambao inaenda nchi warudi nchi yao, warudi kwa kufata kikamilifu amri ya serikali na kuingia hisabu ya Kenya.
There's enough security internally and along our border that will make sure that all the enumerators are safe and the assistant chief.
Kwingineko, mtazamaji, mfanyibiashara David Wachira maarufu kama Kamlesh aliyeuawa Jumajana mjini Nakuru hatimaye amezikwa. Hafla ya mazishi yake ikigubikwa na majonzi, huku viongozi wakisisitiza ni sharti waliomuua wawajibikie matendo yao. Picha za kamera za CCTV zinaonyesha mfanyibiashara huyo aliuawa Jumamosi tarehe 17 na watu waliovalia sare za polisi.
Zidi kusema ni pole.
Mwenda zake David Wachira kwa wakazi wa mji wa Nakuru alijulikana kama Kamlesh kutokana na umahiri wake katika fani ya biashara ya mvinyo. Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu, hata hivyo, maisha yake yakakatizwa na mtutu wa bunduki. Kulingana na picha za kamera za CCTV, watu waliovalia sare zinazofanana na za polisi walibisha lango la jengo anakofanyia biashara. Mlinzi akafungua, lakini wageni waliopokewa walifika kumuua. Wafanyakazi hawa wanaendelea na hamsini zao, kwani kwao hapa ni salama. Lakini katika muda wa kuku kumeza punje, wageni wasio wa kawaida wanapoingia ndani wanawachukua mmoja baada ya mwingine na kupelekwa nyuma ya jengo hili. Lengo lao la muda huu wote ni Wachira. Japo kamera ya CCTV hainasi walivyomfuatilia risasi, baada ya dakika kama 10 wanarudi wakiwa wameubeba mwili wa Wachira. Tukio hili liliwaacha wengi vinywa wazi kuhusu hali ya usalama hapa. Naibu wa kamishna wa kaunti ya Nakuru Elmi Shafi aidha akisema maafisa wa usalama wako mbioni kuwanasa waliotenda uhayawani huu.
The police are doing their work. I'm meant to understand that over 10 people were interrogated. Some delay might have occurred to arrest them, but eventually they will be arrested. So they should not think that they are free, because the arm of the government is on the way. Some part of the investigation is closing down to a few individuals. So soon and very soon, they will be caught up by the long arm of the government.
Ibada ya wafu ambayo imefanyika katika kanisa la St. Augustine hapa Nakuru, nayo ikisheheni wingu la tanzia, walionena wakilaani tendo hili.
And for this particular time, justice is going to prevail on the killers of my brother who has left a very young family.
Hiyo ni watu inaonekana pia wauawe vile walimuua. We are in church and sometimes it's not good to say so, but I'm not ashamed to say that this is shameless. These people should not live in any society.
Inadaiwa huenda ni ushindani wa biashara uliochochea mauaji yake ya kinyama. Hata hivyo, hali ya usalama haijakuwa ya kuridhisha mjini Nakuru licha ya uongozi wa kaunti kuwa na mipango ya kuufanya kuwa jiji. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, biwi la simanzi limetanda katika kijiji kimoja kilichoko eneo la Samburu Magharibi baada ya mwili wa mtoto msichana mwenye umri wa miaka 6 kupatikana msituni siku moja baada ya kuripotiwa kupotea. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa eneo hilo la Samburu ya Kati, Bwana Alex Rotich, amesema kwamba mwenda zake alikuwa amemfuata dadake malishoni ila akapotea kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa bila nguo. Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya hospitali ya kaunti ya Samburu huku maafisa wa usalama wakianzisha uchunguzi.
Kitu saa 10 ya usiku tukaenda kumtafuta, tukaja tukampata akiwa amefariki mchana siku ya pili sasa.
Mtoto ni msichana, ilikuwa kama miaka 6, you are approximately kama ni miaka 6.
Alipotea wakati alikuwa anafuata dada yake ambaye alikuwa malishoni, kisa akapata yeye kule msituni. Na hiyo mtoto the following day ikapatikana kama ameaga, ilikufa na baridi.
Na baadhi ya wabunge wameonyesha masikitiko yao na hatua ya bodi ya mamlaka ya mawasiliano nchini kwa kumwondoa afisini aliyekuwa mkurugenzi mkuu Francis Wangusi. Wanasema hatua hiyo haina nia njema kwa misingi kuwa Wangusi ameondolewa afisini kabla ya shughuli muhimu ya kuhesabu watu kuanza kufanywa.
The board went against the very first court order, appointed a new director general by the name Mercy Wanjau. Against the court order, they defied the court order, appointed Mercy Wanjau. And another body went to court now called the Consumer Federation of Kenya, seeking orders and stay of the Gazette Notice number 6657. The same was stayed. But again, the board has defied that and proceeded to maintain her as the acting CEO or the Director General of CAK. So what we are asking is this. What is happening in our country? We've got the rule of law. There are three arms of government. The government should be out and clear and tell us what they want to do. If we do not want to follow the law, we do not want to obey our courts, then let us get the hell out of, I mean, let us get the court and the judiciary arm of government out of our way and continue as a banana republic. Because we cannot be having two court orders being defied by the people who are supposed to obey them. I mean, how do you expect the common man to follow the law if the government itself does not follow the law? Government officials do not follow the law. And the question we are asking, why the hurry? Why are you in a hurry to remove Francis Wangusi from the office? Why? At the height of a very serious exercise in this country called the census that requires an experienced person who is an experienced person to help us create the networks and everything about the census. Is there something that is being cooked that we do not know?
We don't want a situation whereby law is applied in different and selectively and different measures. We are asking the executive to make sure that the court orders are complied with.
We are giving an ultimatum of 10 days. If the board is not going to follow the court order, we are giving the CJ 10 days to ensure that arrests are made in contempt of the court order, and we are also going to ensure that we will hold peaceful demonstrations to eject all these board members from their office.
Na mtazamaji, saa chache kabla ya shughuli ya kuhesabu watu kuanza rasmi kote nchini, baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kirinyaga sasa wanataka watu wanaozungumza lugha ya Kirinyaga kuhesabiwa kama mbari moja pasi na kuhusishwa na jamii wanazopakana kama Kikuyu, Meru au Embu. Viongozi hao wa jamii wamelalamikia kwamba watoto wao wamekuwa wakisomeshwa kutumia lugha ya mama ya Kikuyu ilhali wanao lugha yao rasmi ya Kirinyaga. Wameongeza kwamba tayari washaenda mahakamani ili kuitaka mahakama ya Kirinyaga kutoa uamuzi kuhusu ombi lao.
Watu wa pisa, si tungesimama hapa juu, nyinyi muwe hapa kwa maana.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imesema watoto kutoka nursery mpaka darasa ya tatu wasome na lugha ya mama, na Kizungu tunasema catchment area, language of the catchment area. Badala watoto wetu wa Kirinyaga kusoma na lugha yao, wanasomeshwa na Kikuyu. Na hiyo tunaona ikiendelea namna hiyo hata hii watu ya Kirinyaga watakuwa siku moja extinct.
Hatuko hapa kusema tunapromote ukabila. Sisi tumpromote ukabila, tunasema tunataka watoto wetu wawe, they are not suffering from inferiority complex when they are talking to other brothers. Sasa wanjue, tunataka wanjue ni wa Kirinyaga kutoka kwa mama mpaka kwa uzee, wajue ni watu wa Kirinyaga. Tuna claim social benefits, recognition. Hiyo ndio tuna claim.
Na basi mtazamaji, leo katika makala ya Wako Wapi, Mary Kilobi.